Allan Okello aje Bongo. Na leo afunga magoli kila mtu anatamani kwenye timu yake aone. Nifanya mimi Uchebe Yanga nguvu za kiume zirejee.
Kumbe ulipoteza nguvu za kiume.
Poteza. Sasa sio kisa Okello.
Kisa Okello.
Umenielewa? Nilikuwa nguvu za kiume kila nikikutana ana shida, ana tatizo. Kupitia Allan Okello nguvu za kiume zimerejea.
Watu wanafanya Clatous Chota Chama Okello Matusi gani sasa?
Matusi wewe. Nani ana akili mbovu anayesema Clatous Chota Chama linganishwa na Allan Okello?
Wanakosa Chama.
Nani? Chama mkubwa wake kwa umri ndio yeye mkubwa. Umenielewa? Clatous Chota Chama anachomzidi Okello ni umri tu. Umenielewa? Labda tuseme age kwa Kiingereza. Maana tukisema umri watu hawajui.
Watu hawajui vizuri.
Umenielewa? Tuna hapa sasa na Kiingereza.
Kwamba Yanga wengi mnajua Kiingereza.
Vizuri kabisa.
Kwamba ukisema umri Yanga wajua tazama.
Wewe magoli ya Kiingereza anafungwa hapa. Usijue Kiingereza wewe ni nani? Nakuuliza. Hadi waandishi sasa hivi mnajua Kiingereza, uongo kweli?
Sure.
Allan Okello anawafanya muenjoy au uongo?
Sasa
Ngoja, mechi 17 anahusika kwenye magoli 20 na kwenye magoli 18 mechi yani oya, huyu Allan Okello.
Anakuja kuwaua wana Yanga.
Huyu ni Okello. Huyu Allan Okello. Kama sipotokea wakamwambia kwamba punguza kasi ya kufunga, kama NBC wanatoa tuzo, huyu Allan Okello atazizoa zote.
Kuna bato kubwa kati ya Faisal na Allan Okello kuhusiana na masuala ya ufungaji. Na baadhi ya watu wengi wameanza kuzungumza kwamba walikuwa wanamtaja Faisal Salum, lakini sasa wameanza kumtaja na Allan Okello.
Good.
Hii bato unazungumziaje Uchebe?
Hiyo ndio bonge ya bato. Hao ndio wachezaji title contender kwenye NBC Premier League. Umenielewa? Faisal, Allan Okello.
Chama.
Ngoja, Chama unamwekaje kwenye vigezo vipi? Goli ngapi? Ngoja na goli
Chama na goli 8. Chama na goli 8.
Haya, Faisal Salum, Allan Okello.
Goli 12. Na goli 10.
Haya, Chama.
Yeye amemtaja kani miongoni mwa wachezaji ambao magoli.
Chama ameingiaje? Jamani, Faisal Salum umri mdogo. Allan Okello mdogo. Hapo na mzee wa nini?
Subiri kwanza.
Asubiri
Hii mzee basi ya
ujana nani huyo Chama? Chama wanawake alikuwa na nani?
na Yanga.
Yanga alifanya nini? Sasa kuna nje Aziz Ki akitoka iko safi. Tunavyozungumza tuzungumze michuano. Umenielewa? Ya Faisal Salum na nani? Na Allan Okello. Allan Okello kacheza 17. Faisal Salum kacheza 25. Faisal Salum azidi goli moja kwa Allan Okello. Namuona sasa hivi anaenda kuwa top. Na Okello kila game anafunga.
Kwa huu ni mwanzo tu. Utakuwa muendelezo.
Mguu dhahabu ndani ya Allan Okello. Wake ni alafu kuna mtu analainisha tu maisha. Eti Okello kitu mfishe na Chama, kitu fanya nini jamani? Kama kuna mchambuzi wa ovyo namna hiyo, kama kuna mbovu kiasi hicho, kamatwa atandikwe viboko na hujumu mpira wa Tanzania.
Jana mashabiki wa Simba walikuwa na furaha sana baada ya kileleni, lakini bana once wametolewa sasa hivi ubora wa Young Africans. Au Chebe, kuna vitu mlivifanya bana?
Walidhulumu. Walidhulumu.
Wazulumu nini?
Waliwadhulumu Dodoma Jiji. Kwanza Watanzania wote jana tulihuzunika. Timu inayotoka makao makuu.
Kivipi?
Makao makuu nchi. Umenielewa? Na inamilikiwa na bunge. Bunge letu liko wapi?
Dodoma.
Makao ya nchi.
Dodoma.
Alafu vinamiwa. Wewe kuhuzunika, wewe sio Mtanzania.
Subiri, kitu gani wamezulumiwa wapi? Mimi sijaona.
Penalty ilikuwa halali. Penalty ilikuwa halali.
Kama refa amefunika.
Mpanzu alifunga goli la halali. Umenielewa?
Mwamuzi alikuwa
Leo hii naomba mniulize, mniambie wananchi wote mliopo hapa. Goli gani na wasiwasi nalo tuliondoe hapa? Goli gani nalo tuliondoe hapa? Katika magoli matatu ya Yanga aliyofungwa, tuambie goli gani wasiwasi nalo tuliondoe?
Hamna goli lolote ambalo
La jana, sema kama la jana. Hamna goli lenye
goli la jana lilikuwa na makosa gani Uchebe?
Kwanza yule mzee mwamuzi cha penalty. Penalty akaicheza Mpanzu kwenye box kabla penalty, hujapigwa. Leo namwambiaje unahalalisha matokeo alama?
Kwani refa amefuliza kati?
Ndio maana tunasema wale marefari wa jana walipewa
Lugha gani ambayo unazungumza?
mtonyo. Leo tunavyozungumza tunahitaji bingwa safi. Tunahitaji timu ikitoka uwanjani isiwe na manunguniko.
Kama yapi?
Umenielewa?
Kama
Kama hivi leo Namungo amefungwa goli 3. Umesikia Namungo analalamika?
Hatujazungumza na watu wa Namungo sasa.
Haya, waulizeni hata Simba vipi bado wako kileleni? Tunawapeni homework waandishi. Simba waulizeni bado wapo
Kuelekea michezo ambayo inabakia, labda unaona matumaini yoyote ya kufanya vizuri kwa Yanga?
tena makubwa sana. Kuendelea kwa sio tuna mategemeo kufanya vizuri. Yanga tunaenda kutoa ubingwa wa 5 mfululizo. Hakuna ambaye tunaenda kushindana naye. Nielewa vizuri? Kwa hiyo Yanga leo tuulizwe namna ya paredi tutaliweka namna gani? Masuala ya kuulizana eti Yanga
Anachukua bingwa.
anachukuaje ubingwa?
Yaache bwana.
Tuulizwe paredi ya msimu huu 2025-26 Yanga ita wapi tutamalizia? Ubingwa msimu huu tutashangaa na mnyama. Maana ngamia chakula. Usiseme.
Uchebe wanasema mechi zao zina ushindani sana uwanjani kuliko mnacheza nyinyi.
Sahihi, si wana kikosi kibovu. Unaachaje kulalamika? Kama una bora kama Yanga, unaanzaje kulalamika? Kama wapinzani wanakuwa bora kuliko wewe. Ngoja niwaambie jambo moja. Ligi yetu ni kwa ubora barani Afrika. Uongo kweli? Unaanzaje kusema mechi yako ina wapinzani? Nini ile intensity, ushindani? Wewe ujifungie tu.
Yaani kutana na mechi ngumu sana.
Kila rahisi gani inayopelekea kuwa mechi ngumu kama sio wachezaji wabovu?
Kwenda wapinzani wanakamia.
Wanakamia. Sasa alitaka kamie nani? Nani alitaka kamiwa afu aachiwe? Akamiwe Yanga, akamiwe Azam, akamiwe Singida. Kila mechi ni ngumu, jiandae. Mchagua jembe si
Mkulima. Wale sio wakulima.
leo tunakuwa tunazungumza Yanga, tuna uzoefu wa mabingwa. Umenielewa? Bingwa tawalia mara 4 mfululizo ni nani?
Young Africans.
Leo unamchagua Yanga ngumu ni kawaida. Tunajua hivyo vitu, tumeshazoea. Kwa tunavyo.